Hatma ya Yanga kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ipo mikononi mwa Al Hilal Omdurman. Nikisema hivyo wale wafuatiliaji wa mchezo wanaelewa ni kitu gani ambacho namaanisha, kwamba inabidi waweze kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Al Hilal, na kitu kibaya zaidi hii game inachezwa ugenini, kwa hiyo inaweza ikawa ni mechi ngumu sana kwa upande wa Yanga, lakini kwa sababu Al Hilal yeye ameshafuzu, lakini yani kunaweza kukawa na ugumu na wepesi, inategemea mahusiano waliokuwa nayo Yanga pamoja na hao Al Hilal, yani mazungumzo ya hapa na pale, na pia performance nzuri ya ndani ya uwanja pia inaweza ikasababisha Yanga akaweza kupata matokeo ya moja kwa moja ambayo yataweza kuwapeleka wao robo finali. Lakini baadhi ya wachambuzi wamedai kwamba hii mechi ni moja kati ya mechi ambayo ni muhimu sana kwa klabu ya Yanga kuliko ambavyo watu wengi wanafikiria, kwa sababu inabidi ashinde, asipoteze mchezo wowote na amuombe njaa pia yule MC Alger aweze kupoteza dhidi ya TP Mazembe au angalau tu a draw. Kwa hiyo yeye anatakiwa ashinde, lakini yule a draw au afungwe kule kwa TP Mazembe. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo hizi hesabu, ndio maana mtandaoni ukipita unaweza ukaona kuna vimbwanga mbalimbali kwamba yani vibonzo mbalimbali vina kama vinatoa burudani kwamba wazee wa calculator na vitu vingine. Kwa hiyo in fact lazima calculator ipite kwenye hili jambo, kwamba watu wapige hesabu zao, inakuwaje na kuwaje, watu washinde, umeona? Kwa hiyo lakini wana nafasi kwa sababu pia ni timu nzuri na imerudi kwenye fomu hivi karibuni, imekuwa na mwendelezo mzuri, imekuwa na ushindi, imepata ushindi dhidi ya TP Mazembe, ingawa Mazembe naye ameonekana kuwa na anasuasua kwa sababu mpaka sasa hivi sidhani kama ameweza kushinda mchezo hata mmoja kwenye kundi ambalo yupo. Kwa hiyo inawezekana ni timu dhaifu kuliko zote kwa sababu yeye ndo amefungwa na timu zote, umeona? Kwa hiyo unaweza ukaona itakuwa ni ngumu kiasi gani kwa Yanga kuweza kupata hii nafasi ya kwenda robo finali, lakini wakijikaza wanaweza kwenda. Simba naye anakwenda Angola kuweza kupata mchezo wake wa tano dhidi ya Bravos ambao ni moja kati ya timu nzuri, na kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba Simba ameweza kuinusa robo finali kutokana na performance yake ambayo ameionyesha kwenye mchezo uliopita na kuweza kupata alama 3 ugenini na kumfanya kufikisha alama 9 akiwa katika nafasi ya pili akiwa amezidiwa magoli mawili na timu ya Constantine. Kwa hiyo vita bado ni kubwa kwa sababu Bravo naye ni timu nzuri, anaweza kushinda mechi zote ambazo zilizobakia, ana nafasi, ana equal chance. Kwa hiyo na kama Bravo akishinda naye atakuwa na pointi nyingi ambazo zitamwezesha pia kuwa katika kinyang'anyiro. Kwa hivyo salama ya Simba ni kushinda kule ugenini au pia aweze kudraw mechi zote mbili, inaweza ikawa ni salama kwake na atakaweza kumaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo tusubiri tuone weekend ijayo michezo yote itachezwa na tutaona nani ataweza kujihakikishia hiyo nafasi ya kwenda robo finali. NTV.